KMPDC limeanzisha uchunguzi huku likitoa onyo kali kwa watu waliodai kuponywa kwa miujiza ya kidini wakati wa mkutano wa mhubiri David Owuor. Baraza la KMPDC likisema kuwa madaktari walionaswa kwenye kisa hicho cha uponyaji wa kimiujiza pia wakichunguzwa. Carol Wangari na kina cha taarifa hii.
Eternally.
Ninawabariki milele.
Kwenye mkutano wa Injili ugani Menengai Nakuru, David Owuor maarufu kama Nabii Owuor, maelfu ya waumini walishuhudia kauli nzito za madai ya uponyaji uliofanyika, ambapo ilidaiwa kuwa wagonjwa waliokuwa na virusi vya ukimwi, saratani, vipofu, viziwi na ulemavu wa viungo waliponywa kupitia maombi. Nabii Owuor aliwaambia waumini kuwa yaliyoshuhudiwa yalikuwa miujiza ya kimungu, huku baadhi ya watu waliotambulishwa kama wataalamu wa afya wakithibitisha madai hayo.
The Ministry of Health wrote us a letter, and I want you to know that I am very, very strict. I am very, very strict. When the Lord heals somebody from HIV AIDS, that is a serious thing. And the glory of the Lord is so treasured. So I normally insist that they go back to their own doctor who has their file. And I insist that when they have examined there using antibodies, then now we begin testing afresh. We go up to long ELISA, which tests both the kit and the patient.
Kanisa lake la Toba la Utakatifu limesisitiza kuwa imani ina nafasi muhimu katika mchakato wa uponyaji, huku akisema kuwa madai hayo yalikusudiwa kueneza matumaini na kuimarisha ustawi wa kiroho wa waumini.
Government set algorithms, and because of these healings, the Ministry of Health wrote us a letter giving us permission to test those healed in the high government laboratories. Help us.
Walioponywa.
Hallelujah. When Jesus heals, doctors must verify medically.
Hata hivyo, baraza la madaktari nchini KMPDC limeonya kuwa madai hayo hayajathibitishwa na yanaweza kuhatarisha afya ya umma, huku wakisisitiza kuwa imani haipaswi kuchukua nafasi ya matibabu yaliyoelekezwa na madaktari kwa wagonjwa hatari, na kwamba madai yote ya kuponya magonjwa sugu yanahitaji ushahidi wa kisayansi na uthibitisho huru. Kwa sasa KMPDC imewahimiza wananchi kuendelea kutafuta matibabu sahihi na kuripoti madai yoyote ya kiafya yanayoweza kuhatarisha usalama wa umma. Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.